Na mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, tupo maeneo fulani hivi ya Motunge Ground. Kulikuwa na tournament inaendelea hapa JKF na mtanange umepigwa kati ya timu nne, na vile vile fainali ilikutanisha timu ya Teita Sisal Estate pamoja na vijana wa Hardrock. Hapa ninao vijana wa Teita Sisal Estate ama maarufu Chui. Tunapiga story mbili tatu na wao watueleze mtanange mzima kuanzia mwanzo mpaka leo hii ilipofikia, mtanange ulikuwa wa aina gani? Ninaye captain hapa, tutapiga naye story mbili tatu tujue mengi kuhusiana na wao. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Naitwa Ibrahim Ali kutoka TV Mtaani, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Hilary Tirop Hilary.
Siropo Hilali, wewe ni captain wa timu hii ya Chui.
Ndio.
Labda kwa haraka, kwa faida mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, angetamani kujua kwamba mtanange huu tangia unaanza mpaka leo ulikuwa mtanange wa aina gani?
Umekuwa mchezo mzuri lakini mgumu, lakini tumeweza kushinda. Tumekuwa na poor officiating kidogo hapo, kwa officiating imekuwa poor, lakini tunashukuru tumefika mwisho leo.
Mchezo huu wa mwisho wa fainali kwenu, mchezo huu ninyi kama timu ya Chui mliuchukulia kwa uzito gani?
Tulikuwa tunajua ni mchezo mgumu kwa sababu kila time ukifika kwa fainali hauwezi underrate team, na kila team lazima ikuwe ni team ambayo ni ngumu. So tulikuwa tunajua itakuwa game ngumu, lakini tunashukuru tumeshinda leo. Tunashukuru mheshimiwa kwa kuleta kitu kaa hii na motivate wachezaji. At least kuna watu ambao talent zao zinaweza julikana ambazo zilikuwa zimejificha. At least kuna team zinaweza angalia na zikachukua player.
Kwa majina ni Steven Mwabana. Mimi ni club secretary wa Teita Estate FC. Mtanange umekuwa mzuri. Tumeanza game ya kwanza mpaka hii ya mwisho finali. Vijana wamejituma, wamecheza vizuri kupitia uongozi wa Mr. Oscar Idhambo, Anton Nelson na MD wetu Philip Kiriazi. Kwanza tunaweza tukashukuru sana Bwana Philip Kiriazi kwa mchango wake. Yeye apart from MD, yeye ndo the team president wa Teita Estate FC. Inafuatwa na Mr. Anton Nelson, team patron, alafu Oscar Idhambo yeye ni chairman. Hawa wametusaidia sana na wamechangia sana pakubwa katika timu hii kupanda katika Division 2. Jambo la kwanza, timu hii wachezaji wote wamepatiwa kazi katika kampuni waweze kufanya kazi na wanapata mshahara. So wametoka katika mambo ya mihadarati na uhalifu, wamekuja wametulia, wanapiga kazi wakitoka hapo zoezi, na nadhani hata mnavyoona ile mchezo na mpira inapigwa ni ya hali ya juu.
Na sisi kama officials huwa tunawakuza, tunawaleta pamoja, na mara nyingi tuna appreciate kwanza from the top management. Mr. Philip mwenyewe kwanza ndiye ameonyesha dhahiri dhahiri kwamba anapenda timu, kwa sababu hakuna siku hii timu imeenda nje, vijana wametoka nje wakakosa allowance, kila kitu wanapewa. Sasa hii inafanya motivation ya vijana inakuja juu, na sisi kama officials tunawaleta pamoja, tunaongea nao, kama kuna mahali kuna shida tunasuluhisha haraka. That's why na unakuta timu inaenda juu zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano. Kama mlivyoona, tumeongea na wale wa kwanza na sasa hivi tumekuja kuna wengine hapa tunaongea nao. Ni timu ya mpira ya Hardrock ambao nao wao pia maskani yao ni pale Mwandisha Primary School kama sijakosea. Tutapiga story nayo mbili tatu tuweze kujua mengi kuhusiana na timu hii. Ninaye wachezaji pamoja na viongozi wao. Tutapiga story mbili tatu tuweze kujua mengi yanahusiana na klabu hii. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa. Mi ndio Gaspar Mwangemi, captain Hardrock. Tumepiga game 8 tukadraw 2, so hiyo ni achievement yetu nyingine kubwa sana. Ningependa sana kushukuru wenzangu wote wamenitii, wameonyesha discipline nzuri katika hii tournament. Nawashukuru sana kwa sababu wameonyesha picha nzuri pia kwa wale opponents, wameonyesha tabia nyingine mwenyewe hata nimependa kama captain. Ningependa kumshukuru sana mheshimiwa. Hii kweli ameleta vijana mahali pamoja, akaonyesha upendo wake kenye ametuahidi, at least tumeona mmoja wao. Hii ni moja wa zile vitu ambayo alikuwa ametuahidi. Sisi tumeona, sisi kama vijana tumeshukuru pia kwa hilo, ametusaidia sana pakubwa.
Wake ni final tosha bila ameamua. Mwisho wa siku tumetoka 2-1 na tumeshukuru Mungu pale tumefikia mpaka sasa hii, kwa sababu hii ligi vile ilikuwa si kwa uwezo wetu, bali ni Mungu ametuwezesha tukafika mahali kama hapa, na tunazidi kumshukuru Mungu. Hata wapinzani wetu tumefurahia, ndio kikombe tumecheza na sote ni wa nyumbani, sote tumecheza nyumbani, tunashukuru Mungu kwa hiyo. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hapo.
Basi nami kwa majina naitwa Bernard Nyaundi, ni mweka hazina ya klabu ya Hardrock.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya mchezo wa siku ya leo ya Mheshimiwa Joseph Kenneth Mwalega. Hakika huu mchezo wa leo upande mwingine ulikuwa unaonekana kama ni mchezo mgumu sana, lakini tunashukuru kwa vile tumejitahidi na vijana wamejitahidi, wameshika maagizo ya coaches bila walikuwa wamefundisha kutoka uwanjani, wameonyesha nidhamu ya hali ya juu sana katika uwanjani.
Kutoka Mwatate ambaye amekuwa mmoja wafadhili pia wa siku ya leo, maanake alishika mkono kiasi chake.
Timu yetu ya Hardrock ni timu inayotoka hapo sasa, ile mahali Teita Estate inatoka.
Waheshimiwa kadha wa kadha, maafisa wetu wa usalama pia wamekita kambi tangia asubuhi.
Hii ni timu inayopatikana katika shule inaitwa Mwandisha Primary School. Ni timu ambayo support yao inatoka kutoka kwa wazazi, ambapo ni sisi, ndio sisi viongozi wazazi na wahisani.
Game ya kwanza walikuwa hapa, game ya pili wamekuwa hapa, ni kuhakikisha kwamba yote yanayotendeka yanatendeka chini ya ulinzi mkali. Ni shughuli nzito, fainali yake Mheshimiwa Kennedy Mwalenga, kombe dhahabu tupu hilo, dhahabu tupu, yani dhahabu imetoka pale yakatoka kule ikapelekwa mtamboni ikatengenezwa, alafu leo watu wako hapa kujionea dhahabu ambayo imetoka Taita Taveta ikarudishwa tena uwanjani hapa.
Support kubwa sana inatoka kwa wahisani. Wengi ya hawa wachezaji vile unawaangalia hivi, hawa ni wanafunzi. Kwa hivyo hakuna vile tunasema kuna labda support yoyote wanapata kutoka wale kwingine. Support yao kubwa inatoka kutoka kwa sisi, kwa mifuko yetu. Sisi hatuna support yoyote kutoka nje. Tuseme eti labda MCA wala mbunge wala gavana nani.
Mwingine ananiuliza bei ya miwani ya Lulu ni shilingi ngapi?
Support ya vijana ni sisi wenyewe wazazi ambao ndio tunaongoza hii club.
Nikisema mtampiga ngeta na naishi naye.
Mimi kitu ningeomba kutoka kwa viongozi, wanapoweka zile pesa kando za kuangalia michezo katika kaunti yetu ya Taita Taveta County, wakumbuke kuna timu zingine ambao zinaochipuka kutoka chini ambapo zinahitaji support yao.
Mashabiki wamefurika hapa katika uwanja huu wa Mwatunge. Naona viatu pale, Golden Boot, Golden Boot ama almaarufu Njumu. Alafu kuna nishani pale, kuna fedha, dhahabu.
Especially huwa wanaangalia sana timu mingi sana kutoka katika town, hizo ndio wanaangalia sana.
Na hii ingine inaitwaje? Silver.
Wamesahau kuingia vijijini na kuanza kuangalia zile timu zinaochipuka.
Kidole cha kwako
Kama hii Hardrock sio timu ya jana ama ya juzi, ni timu imekaa muda mrefu sana, ambapo nikizungumzia ilikuwa inaongozwa na ni mwenda zake juzi aliyefariki, alikuwa kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Mandela, ndio mwanzilishi wa hii timu ambaye alikuwa ni mzazi na alikuwa ni mfanyikazi wa Teita Estate.
Naam, ambayo inamaanisha Joseph Kennedy Foundation. Kwa mpigo tena zaidi. Asante. Kumbuka timu ambazo zilikuwa zimeingia fainali ni Teita Estate na Hard Rock, ambapo Teita Estate wamefunga mabao mawili, Hard Rock wakafunga bao moja, lakini nusura Hard Rock walijitahidi sana kukomboa, lakini bahati yao haikusimama.
Kwa hivyo ningeomba ombi langu kwa viongozi, tafadhali wanapoweka mgao kando wa zile fedha za michezo, wakumbuke timu yetu ya Hardrock, watushike mkono, maanake katika country huwa tunapata changamoto kubwa sana.
Bahati yao haikusimama na ikaishia hivyo mabao 2-1.
Huwa hata tunashinda mpaka saa zingine kuenda mpaka inabidi tutumie baiskeli kama usafiri wa kwenda kucheza game zetu.
Mtanange wa kwanza ulitangulia dhidi ya wenyeji Mwatunge, na timu ile nyingine ilikuwa inaitwaje msimu mwenzangu?
Nashukuru sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, ndio nimefikia tamati ya mahojiano yangu na hawa mabwana.
Pacho. Ilikuwa ni Wanapacho. Wanapacho wakafungwa mabao 2-0 na vijana wenyeji wa Mwatunge.
Tutaenda kuona mshindi wa kwanza akipewa zawadi yake, mshindi wa pili na wale wengine.
Eneo hili limetoa mkufunzi ambaye ni mkufunzi wa timu.
Hadi kipindi kijacho, kwaherini, asanteni sana.
Kulikuwa na best goalkeeper, sio mwingine bali ni Patrick Atibu kutoka Mwatate.
Wapi makofi jameni? Wapi makofi?
Patrick Atibu kuja hapa.
Alright. Haya basi, anapojikuja anapojitayarisha, basi wapi makofi jameni? Wapi makofi ya kijana mdogo wewe? Wacha wivu.
Nitakuwa nakuja upande wa best player, Pastor Lina, the only beautiful CCO.
Wa michezo. Wapi mchungaji huyu? Basi usimuone hivi.
Yeah.
Huyu ndio mama anashikilia michezo Taita Taveta County. Wapi kelele yao basi jameni? Anavalishwa, wanapata bronze. Vijana hapa hapa nyumbani wanazoa anakuwa anapeana zawadi hii kwa namba 2 in this tournament. Talanta kibao kochokocho.
Watakuwa wanaweza kupewa bahasha yao ya 20,000 shillings Kenyan money.
Haya, atakuwa anapewa
Vijana wa Hard Rock wale. Wapi captain? Captain tafadhali. Wapi captain? Tuwapigie makofi mazuri jamani. Vijana wa Hard Rock wameweza kujaribu zaidi.
sio?
Teita Estate players 15 tafadhali captain anaanza mbio. Wanaitwa Teita Estate yao.
Alright. Anishani
Vijana wamejituma vizuri.
vijana hawa
Vijana wako division 2. Wapi bahasha? Wanapewa bahasha ya 25,000 shilling Kenyan money.
ataslimu.
Wale wapi?
And now we present the winners of JKF Tournament. Wapi kelele jamani?
Kuleta kombe.
Aha.
Nataka wapewe kombe.
Kwa kile ambacho wamepata, nataka tu kama ofisi yetu pale jaribu kuongezea chochote.
Haya sasa, kuja.
Na timu namba 1 tunaongezea shilingi 7,000.
Haya sasa. Onana na kina dada nyinyi nawacheki sana.
Hao wanapata 5,000.
Wapi makofi basi?
Namba 3 captain, hao wanapata 3,000.
Haya, sikia. Haya. Wapi makofi? Makofi. Soko kwa anapanda kwenye jukwaa. Taratibu tu ili kuweza kupeana kombe hili. Haya, are you ready my people?
Teita
Yeah.
the winner of JKF tournament, Joseph Kennedy.
Twende!
Right
Vilipuzi tunavihitaji.
Are you ready?
Wewe wapi wewe? DJ, leta vitu wewe. Beba. Beba.
Teita
Wapi kelele wewe? Wacha wivu, weka makofi.
And to team Teita Estate. Iko sawa jamani, iko sawa kabisa.